Kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, sikukuu ya Krismas na mwaka mpya, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwatakia heri watumishi wote walio chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kazi kubwa walioifanya kwa Watanzania katika msimu wa mwaka huu 2023, kujitoa kwao kwa ajili ya taifa lao, kufanya kazi za wananchi, kuwatumikia Watanzania, kusikiliza kero zao na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao. Lazima nikiri kwamba kwa pamoja tumeendelea kutoa huduma kwa jamii na tumeweza kwa pamoja kuwatumikia Watanzania katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais amekasimu mamlaka kwetu kuwatumikia Watanzania katika maeneo yao. Majukumu haya makubwa ya utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalilenga kwenda kutatua changamoto mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, kusogeza karibu huduma za kijamii katika sekta za afya, sekta za elimu na sekta za miundombinu chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wote wa serikali chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kwenda kutatua changamoto za elimu, ambapo kwa mwaka 2023 jumla ya shule 352 shule za msingi zimejengwa na kukamilika. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza watendaji chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kazi kubwa ya ujenzi wa shule mbalimbali za sekondari, ambapo kwa mwaka 2023 shule 444 zimejengwa katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini kipekee pia nichukue fursa hii kuwapongeza watumishi wote wa umma kwa kuendelea kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kusimamia utolewaji wa huduma katika maeneo mbalimbali, ambapo ujenzi wa vituo vya afya unaendelea kuimarika katika maeneo mbalimbali, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali za wilaya pamoja na uimarishaji katika sekta nzima ya afya katika maeneo yao. Nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wote wanaoendelea kufanya vizuri, na nichukue fursa hii pia kuendelea kuwaomba kila mmoja wetu kutambua kwamba kazi zetu tunazozifanya za utolewaji wa huduma katika sekta za afya na sekta za elimu ni kazi za kujitolea, hivyo tuna jukumu kila mmoja wetu kuendelea kujitolea kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Lakini lazima nikiri kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi sana katika sekta za afya, ambapo utolewaji wa huduma umeendelea kuimarika katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuwajali watumishi wa umma kwa kuboresha na kujenga nyumba mbalimbali kwa ajili ya watumishi katika kada mbalimbali zilizopo chini ya TAMISEMI, nyumba za walimu na nyumba za wahudumu katika sekta za afya zimeendelea kujengwa, hii ikiwa ni moja ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais amelipa kipaumbele ili watumishi wetu katika maeneo mbalimbali waweze kuwahudumia Watanzania katika maeneo yao wakiwa na furaha, lakini pia wakiwa na uhakika sehemu za kukaa katika maeneo yao. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana watendaji wote waliopo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA, uboreshaji wa miji, uendelezaji wa miradi mbalimbali ambayo TARURA imekuwa ikisimamia. Ninawapongeza kwa kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuelekeza ifikapo mwaka 2025 tuwe tumekamilisha miradi ya ujenzi wa barabara mbalimbali, uboreshaji wa barabara katika maeneo mbalimbali ya miji na vijijini, ikizingatiwa kwamba tumepata changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na changamoto za mafuriko pamoja na majanga mbalimbali. TARURA wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma katika maeneo yenye changamoto na maeneo mbalimbali mijini na vijijini, ujenzi wa barabara za kisasa pamoja na uwekaji wa taa za barabarani nchi nzima. Elimu sasa ni bure kote nchi nzima, kuanzia elimu ya awali yani nursery school, elimu ya msingi yani primary school na elimu ya sekondari yani secondary school. Ni jukumu la wazazi sasa kuwapeleka watoto shule kwa kushirikiana na serikali. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kutoa elimu bure kwa watoto wetu, vijana wetu hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais amejenga miundombinu ya madarasa mbalimbali, madarasa ya awali, madarasa ya msingi, madarasa ya sekondari kote nchi nzima. Uimarishaji wa utoaji wa elimu msingi katika eneo hili, nichukue fursa hii Kuwapongeza na kuwashukuru walimu wote nchi nzima. Walimu wa shule za msingi ninawapongeza sana, kwani kazi yenu imeendelea kuimarisha sekta ya elimu ya msingi kwa vijana wetu kupata ufahamu wa kutosha katika kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KKK. Ninawapongeza sana walimu kote nchi nzima. Katika lugha ya Kiingereza, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwatakia heri walimu wote nchi nzima, walimu wa msingi na walimu wa sekondari, hasa walimu wa darasa la tatu pamoja na walimu wa kidato cha kwanza. Nichukue fursa hii kuwaomba wazazi, walezi, walimu pamoja na viongozi wa serikali za mitaa na mikoa katika maeneo yao kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kutambua uchaguzi wa masomo kwa watoto wetu, hasa kwa vijana wa kidato cha kwanza wanaokwenda kuanza katika kipindi cha wiki 6 baada ya kusajiliwa shuleni.
Angalia video iliyoletwa
Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu waheshimiwa wakuu wa mikoa kote nchi nzima, waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa kote nchi nzima, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi katika maeneo yenu ya kazi, waheshimiwa mamea, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, watumishi chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, na watumishi katika kada mbalimbali katika halmashauri na miji katika maeneo yenu. Niwatakie heri ya msimu wa sikukuu na niwatakie sherehe njema za Christmas na mwaka mpya. Merry Christmas and Happy New Year. Niwaombe kila mmoja wetu kuendelea kuishi katika maono na fikra za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na wajibu wetu siku zote tuwakumbuke Watanzania, tuwatumikie Watanzania, na niwaombe na kuwatakia heri, kazi iendelee.